Hata Yesu aliyeangikwa msalabani angekuwa kwenye mimbari hii tusingeelewa. Maneno yanayozungumzwa katika mikutano hii yatatamkwa siku ya hukumu. Natetemeka sana. Wakati fulani niliwaambia waumini wa kanisa la Adventista Sabato Tanzania takriban 800,000 wanaijua Kurasini zaidi ya Mbweni, wanaijua Kurasini zaidi ya Njiro. Ninyi mmenyanyuliwa sana kwa kubarikiwa sana, lakini kama hatasikia sauti ya watumishi wake, tutashushwa mpaka kaburini bila matumaini. Buddha alisema yafuatayo: kuna vitu vitatu ambavyo haviwezi kufichika. Hello? Vingapi? Huyo ni Buddha. The sun, the moon and the truth. Kuna vitu vitatu hauwezi kuvificha. Ni jua, mwezi na ukweli. Utake usitake, hata masaa ya usiku yachelewe kiasi gani, pambazuko linakuja. Utake usitake, tumia teknolojia yote ya NASA na ya Russia na North Korea, hauwezi kuzuia mwezi kuangaza nuru. Hatimaye ukweli hata ukikataliwa ndani ya watu wa nyumba yangu hauwezi kuzimishwa. Nimesikia takwimu hapa, nikasoma taarifa na sikuzishangaa sana. Wanaotoa kwa mpango ni 22%. Wale 78 wako wapi? Je, hawajui? Je, hawakusikia? Je, hawakuelewa? Au wamegoma? Na utoaji wa mpango kanisa ni ukweli. Ukatae ni ukweli. Ucheleweshe ni ukweli. Ukumbatie ni ukweli. Ukanyage ni ukweli. Utumie vocha kuficha huu ukweli kwamba combined budget haina mashiko. You're wasting your time. Wakati watu wanatumia kila aina ya gharama kusambaza uongo na kukandamiza kweli, watu wa Mungu hatutoi. Na makambi tunakuja, na sabato tutakuja, na mikutano ya mwisho tutahudhuria, lakini ni 22%. Na hizi takwimu ziko global, ukiondoa tu nchi moja inaitwa Korea Kusini. Na mimi sishangai, kwani familia ya Nuhu tulijifunza mchana walikuwa ni asilimia ngapi? Ulimwengu wa watu wapata bilioni 1, 8, watu 8, familia ya watu 4, mtu na mke wake 8, ni asilimia ngapi katika bilioni? Kuna mtu fulani alikuwa ananitania kule shuleni, anasema kwamba kwa kweli wakati tunasema kwamba wale 144 ni symbolic, ni symbolic. Hiyo namba ni halisi. Wapendwa, wapendwa, mjaribu Mungu katika makambi haya. Mjaribu Mungu katika makambi haya. Naomba watu wa Mungu, sio hamjawahi kuona mtu anakaa hapa, si ndio? Mmewahi kuona mtu amekaa hapa akati anahubiri? Mfanye kituko, mshangaze Mungu. 100% katika kanisa la Sabato duniani la Kurasini, Muwe wa kwanza wote kutoa combined budget. Muwe wa kwanza, mzidi makanisa ya Marekani na mengine popote. Inawezekana. Tusimame tuombe. Yesu, hata lini asilimia 22? Kwa sababu umeshuka kwa utukufu usio wa kawaida katika makambi haya. Tupatie kuanza upya. Mwenye kipato cha chini ya 150,000 akuletee vyote. Kipato cha chini ya milioni 10 akuletee zote. Milioni 10 na kuendelea akupatie zote. Ninaomba Yesu tukujaribu angalau kwa mwezi mmoja. Tumjaribuni Yesu mwezi mmoja tu, tuone kitatokea nini. Mwenyezi Mungu tupatie sasa neno la jioni. Neno la jioni tena. Bonus ya baraka yako jioni ya leo. Kwa jina la Yesu. Amen. Tuende katika kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko. Marko 8 fungu la 22 hadi 26. Mtakumbuka kwamba mara nyingi nimekuwa nikitumia vielelezo vya Yesu au matukio wakati wa Pentecost na kadhalika. Leo nazungumza kisa cha uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka kukufanyia uponyaji jioni ya leo. Yesu anataka kukufanyia uponyaji. Unajua, ni heri uugue ugonjwa wa kimwili kuliko kuugua ugonjwa wa kiroho. Nafahamu watu fulani ambao walimleta mgonjwa wa kimwili pasiponi kutambua.